Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Asante sana kwa kuendelea kutusapoti. Happy Thursday ya tarehe 6 Novemba mwaka 2025. Mwaka huu unakimbia sana, unakimbia kwa kasi. Hebu angalia yale ambayo ulikuwa umeyapanga kuyatimiza mwaka huu, umefikia wapi? Uchaguzi wa rais wa Tanzania Samia Suluhu unazidi kupingwa, by the way. Umekataliwa kabisa. Na pingamizi ya hivi punde inatoka kwa Umoja wa Mataifa ya Afrika, African Union, kutoka kwa ripoti ambayo wameitoa baada ya uchaguzi wa Tanzania, katika hiyo ripoti wameweza kutupilia mbali uchaguzi wa Samia Suluhu kwa sababu haukukuwa wa haki na huru. Ninashangaa ripoti hii ya waangalizi ambao walitumwa kutoka headquarters, makao makuu ya Umoja wa Kimataifa, yani Umoja wa Mataifa ya Afrika upande wa Ethiopia, Addis Ababa, wakaelekea Tanzania kwenda kuangalia kura jinsi ambavyo zinapigwa. Ripoti yao inakinzana na ripoti ambayo mkuu au kipenda mwenyekiti wa mataifa ya Afrika ambayo aliweza kuitoa kumpongeza Bwana ama Bi Samia Suluhu kwa uchaguzi wake yeye kama rais wa Tanzania. Mohamed Yusuf alitoa hongera kwa Samia Suluhu kwa kuibuka mshindi. Huyo ndiye mwenyekiti wa mataifa ya Umoja wa Afrika. Lakini ripoti ambayo imetolewa na observers, wale waangalizi ambao walitumwa Tanzania kuangalia zoezi la kupiga kura, wamekataa matokeo hayo. Sikiliza jinsi ambavyo ripoti imesema. African Union says in its report that Tanzanians election did not comply with AU principles, normative frameworks and other international obligations and standards for democratic elections. AU principles ama ukipenda vigezo vya Umoja wa Mataifa ya Afrika wanasema kwamba uchaguzi lazima uwe wa wazi na huru, wizi wa kura usionekane. Vile vile vigezo vya African Union wanasema kwamba lazima viongozi wa upinzani washiriki kwenye uchaguzi, lakini hayo hayakuweza kutendeka Tanzania. Sasa yale ambayo waliweza kuyasema, jambo la kwanza, the environment surrounding the elections before, during and immediately after was not conducive to peaceful conduct and acceptance of the electoral outcomes. Yaani mazingira ambayo yalikuwa Tanzania kabla, baada au kabla ya uchaguzi, kipindi cha uchaguzi na baada ya uchaguzi, mazingira yale hayakukuwa mazuri ya kuweza kukubali matokeo ambayo yaliandaliwa ama matokeo ya uchaguzi. Kwa nini? Yaani mazingira jinsi ambavyo kura zilikuwa zinapigwa Tanzania hazikukuwa zinafuata taratibu ambazo zimewekwa na Umoja wa Mataifa ya Afrika. Lazima uchaguzi uwe wa huru na haki, lakini uchaguzi huo haukufuata. Na nielewa? Yaani wanasema kwamba mazingira yalikuwa yanaonyesha kwamba bado wizi ulikuwa umeandaliwa mapema hata kabla ya uchaguzi wa Tanzania kuandaliwa.
Kwa hivyo ndio maana hata Watanzania hawakuweza kukubali yale matokeo. Number 2, certain voters were allowed to vote without their identities being checked on the voter register. These voters were also given multiple ballots to vote in full view of observers. Yaani wale waangalizi ambao walitumwa Tanzania kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa ya Afrika wanasema hivi, sajili ya wale ambao walikuwa wameandikishwa kama wapiga kura haikukuwa inaangaliwa Tanzania. Unanielewa? Haikukuwa inaangaliwa. Yaani yeyote mwenye alikuwa anaingia kwa kituo alikuwa anapewa karatasi kupiga kura. Namba 2 akasema kwamba hata hawakukuwa wanaangalia kama wewe ni Mtanzania, wewe ni raia wa wapi, ulikuwa unapiga kura tu. Namba 3 wakasema kwamba watu wengine ambao walikuwa wanapiga kura walipewa karatasi nyingi kupita kiasi, kwa sababu mtu mmoja anapaswa kupewa karatasi moja ya urais, karatasi moja ya udiwani na karatasi moja ya ubunge. Lakini wanaeleza kwamba mtu mmoja alikuwa anapewa karatasi nyingi, na niko na hiyo kanda, mtu mmoja wa Tanzania akiwa anasindilia karatasi zaidi ya 300 kwa boksi ambayo ilikuwa inabeba kura. Angalia mtu kama huyu, sioni wizi? Na bahati mzuri African Union Observers wameweza kusema ukweli kwamba mtu mmoja alikuwa anapewa zaidi ya karatasi 300. Angalia hapa.
Punguza. Haina shida. Wewe kunja. Weka hizo kidogo. Hizo za rais weka. Gawa na hizo mara mbili ziingie haraka haraka. Hapo ziingie sawa sawa. Sawa.
Namba 3 au ukipenda nambari ya 3 ambayo wameweza kuitoa wale waangalizi kutoka makao makuu ya African Union, wanasema hivi: in some other stations ballot counts did not tally. Number 1 wanasema kwamba katika vituo vingine vya kupiga kura uchaguzi, matokeo ya uchaguzi hayakuhesabiwa. Namba 2, unapata kwamba kwa kituo, tuseme kama hichi kituo, tuseme for example, tuunde kituo chetu tuseme kinaitwa Ezra Polling Station. Kama kituo cha Ezra Polling Station kiliandikisha watu 300 wa kupiga kura, watu zaidi ya 5,000 walikuwa wanapiga kura kwa hicho kituo cha Ezra, na ili hali wale watu ambao walikuwa wameandikishwa ni 300. Na ndio maana wanasema kwamba in some other stations ballot counts did not tally. Yaani kura zilikuwa zinapita zaidi ya zile ambazo zilikuwa zimeandikishwa. Namba 4, there were some ballot stuffing at several polling stations where voters were issued multiple ballots to vote, compromising electional integrity. Namba 4, wamesema hivi, katika vituo vingine karatasi za kupiga kura ziliisha. Kwa nini? Ulikuwa unapata kwamba mtu mmoja anapewa karatasi za kupiga kura zaidi ya 100, wengine wakabaki bila kupiga kura. Kwa nini? Watu wengi walikuwa wanapewa karatasi ambazo ni nyingi, ambazo zinaenda kinyume na matakwa ya kupiga kura, kwamba mtu mmoja apokee karatasi moja. 5, during the counting, AU observers were asked to leave polling stations before the process concluded. In other cases, they were allowed only for 5 minutes at each polling stations. Hawa wanasema hivi, katika vituo vingine observers, yani waangalizi wale ambao walitumwa kutoka makao makuu ya AU walifukuzwa Kipindi cha kuhesabu kura, Suluhu moja, yule mwingine mbili, yule mwingine tatu. Lakini sasa wale ambao ni wachunguzi kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa ya Afrika waliambiwa run away, kimbia, oba, kimbia kabisa. Walikimbizwa mbio wasiangalie. Na ndio maana Watanzania wanauliza hivi, kipindi cha kupiga kura jamani, hakuna Mtanzania ambaye alienda kupiga kura, maybe ni wachache. Wengine walikuwa kwenye maandamano ya kukataa zile kura. Itawezekanaje eti matokeo ambayo yalitolewa Samia Suluhu kapata kura milioni 31 kati ya kura milioni 32 ambazo zilipigwa? Ndio maana Watanzania wakasema kwamba zile kura ambazo zilipigwa matokeo yake hata hayangefika milioni 1. Kwa hivyo hawa waangalizi kutoka African Union wanaeleza hivi, walifukuzwa kumaanisha yale matokeo ambayo yalitolewa yalipikwa. Namba 6, there were several polling stations where only the president ballot box was set up, not manned by political party agents, only having INEC officials. Wanasema hivi, palikuwepo na vituo vingine vya kupiga kura vya udanganyifu. Kwa nini? Hivyo vituo vya kupiga kura havikukuwa na karatasi za madiwani na wabunge, vilikuwa tu na makaratasi ya kupiga kura za urais. Unanielewa? Yaani vituo viliundwa extra. Na wanaeleza kwamba hivi vituo vya cha kushangaza ni kwamba havikukuwa vinachungwa na maafisa wa polisi. Ndio maana wanasema hivi, there were several polling stations where only the presidential ballot box was set up, not manned by political party agents. Hata wale ambao ni agenti wa tuseme kutoka kwa vyama ambavyo vilikuwa vinashiriki kwenye uchaguzi hawakukuwa. Agenti wa Samia hakukuwa, agenti wa wale wengine ambao serikali waliweza kuleta hawakukuwa, kumaanisha walikuwa wanapigia Samia peke yake na wanasindilia karatasi kwenda pale pale mani, na hiyo mambo yanaisha. Namba mwisho ambayo African Union waliweza kusema, a total internet shutdown during the mid stage of the elections compromised election integrity. Wanaeleza hivi, kipindi cha kupiga kura walifunga intaneti Tanzania, kitu ambacho kiliweza kufanya matokeo yale ya Tanzania kutokuwa ya ukweli. Mbona mfunge intaneti kipindi ambapo mnahesabu kura? Watu watajuaje? Tutakommunicate kutoka mahala ambapo walikuwa wanapiga kura? Ezra, mimi mwanahabari, nitatumaje habari kutoka penye nipo kwenye kituo cha kupiga kura kuelekea kwa headquarter ya vituo vya habari niwaambie kwamba hapa kura ni ngapi ambazo zimeweza kuhesabiwa? Kwa hivyo wamesema kwamba ile hatua ya kuzima intaneti ilikuwa ni wizi, lakini nimewaeleza kwamba haya matokeo ambayo yameweza kutolewa na waangalizi observers ambao walikuwa pale kuangalia zoezi zima la kupiga kura Tanzania yameweza kukinzana na ule msimamo ambao uliweza kuchukuliwa na mwenyekiti wa African Union mwenye anaitwa Bwana Musa Yusuf, Mohamed Yusuf. Cha kushangaza, mwenyekiti wa African Union baada ya Samia Suluhu kutangazwa tarehe 1 kwamba eti kwamba alikuwa ameibuka mshindi, alijitokeza na kumtangaza kwamba yeye ni rais halali wa taifa la Tanzania, kwa sababu katika barua ambayo iliweza kutolewa na Bwana Musa Faki tarehe 1 ilisomeka kwamba Chairperson of African Union Commission congratulates His Excellency Samia Suluhu Hassan on election victory, reaffirms support for Tanzania. Eti kwamba anampongeza Samia Suluhu na anatoa nguvu zake na support yake kwa Watanzania kwa kupiga kura. Akasema hivi, nikusomee haya mbili tatu hivi. The chairperson of African Union Commission, His Excellency Mohamud Ali Yusuf, takes note of the results of the presidential election in Tanzania and congratulates His Excellency President Samia Suluhu Hassan for the victory. The chairperson deeply regrets the loss of human life during the post-election protest and extend his sincere condolences to the families of the victims. He underscores the imperative of upholding fundamental rights and freedom, including the rights to peaceful assembly and expression, and encourages the authorities to safeguard these rights within the framework of the law. He also calls on citizens to exercise their rights in a peaceful and responsible manner. Huyu naye ni kama alikuwa ameota ama alikuwa amelala akaamka na kuweza kumpongeza Samia. Huyu mwenyekiti wa mataifa ya Afrika, yeye ndiye angekuwa mtu wa mwisho kabisa kumuhongera Samia, lakini akawa mtu wa kwanza kabla ya hata marais kumuhongera Samia na kuweza kutoa ripoti mahala ambapo alisema kwamba ninampea hongera Samia Suluhu kwa kuweza kuibuka mshindi. Alafu mahala ambapo alikosea, baada ya kumpea hongera Samia Suluhu, anakuja na kusema kwamba eti kwamba anajutia watu wengi wameweza kuuawa Tanzania baada ya uchaguzi ambao uliweza kumalizika. Sasa kumuhongera Samia na kujutia maisha ambayo yaliweza kupotezwa Tanzania, vyote viwili vinaingiliana aje? Number one, amemcongratulate Samia. Number two, eti kwamba najutia. This is hypocrisy. Huu ni upuzi. Hawezi akampea congratulation Samia kwa kuiba kura, alafu number two anasema kwamba ati anajutia wale ambao waliweza kupoteza maisha Tanzania. Ndio maana nasema kwamba huyu Bwana Yusuf Ali Mohamud yeye ndiye aliweza kuchangia maafa Tanzania. Yeye ndiye angekuwa mtu wa kwanza kusema kwamba maisha ambayo yamepotezwa Tanzania hayakukuwa yanahitajika kupotezwa. Namba mbili, akuwe mtu wa mwisho kumuhongera Samia kwa kuibuka mshindi. Lakini mimi na wewe tunajua Bwana Musa Faki 2028, mwaka 2028 atakuwa anahitaji kura ya Samia Suluhu kipindi ambapo atakuwa anawania duru ya pili ya kuongoza mataifa ya Afrika. Kwa hivyo akaona ni vizuri ampee hongera ili mwaka 2028 ampee kura ya kumchagua kwamba aendelee kuhudumu kama mwenyekiti wa mataifa ya Afrika. Kusema ukweli, uchaguzi ambao uliandaliwa Tanzania hata haupaswi kuitwa uchaguzi, unapaswa kuitwa wizi. Na Samia Suluhu hapaswi kuitwa rais wa Tanzania, anapaswa kuitwa dikteta wa Tanzania. Wazo lako ni lipi? Kwa sababu anajilazimisha kuitwa rais wa Tanzania.